Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Katika uchunguzi wetu tumeweza kubaini mambo yafuatayo. Hamza Mohamed ni mtu ambaye amekuwa akiishi kisiri, lakini aliyegubikwa na viashiria vyote vya kigaidi kwa kipindi cha kutosha. Na Hamza Mohamed amekuwa akijifunza mambo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii ambayo kwa kipindi kirefu amekuwa akijifunza mambo ya kigaidi kwa kuangalia mitandao ambayo inaonyesha matendo ya Al-Shabaab, lakini matendo ya vikundi kama ISIS yanayoendelea, na wagaidi wengi hujifunza kupitia katika mitandao hiyo. Kwa hiyo uchunguzi wetu umekuja kubaini Hamza alikuwa ni gaidi, na Hamza alikuwa ni gaidi wa kujitoa muhanga. Kitendo kilichofanyika kilikuwa ni cha kigaidi kwa kujitoa muhanga, ama kwa Kiingereza kinaitwa suicide terror. Kwa hiyo Hamza was a suicide terror na alijitoa muhanga kwa kufanya matendo yale. Hamza alikuwa katika nafasi ya wale magaidi wanaoamua kuifia dini. Kwa hiyo hakuwa na kingine kipi ambacho askari angeweza kumuogopa. Kwanza hakukuwa na askari yoyote anamfahamu zaidi ya yeye kutoa silaha na kuanza kuwashambulia. Na hakuwa mtu mwema duniani kote. Mtu yoyote mwenye viashiria ama tabia za kigaidi, target yake kubwa ni askari. Kwa nini polisi hawakumkamata Hamza akiwa mzima na hivyo kwenda kupata taarifa zingine kupitia kwake? Ndugu wanahabari, hilo polisi walijitahidi, matokeo yake walijeruhiwa polisi 6 ambao mpaka leo wana majeraha mbalimbali katika miili yao na wamelazwa hospitali ya taifa Muhimbili. Na swala la mapambano ya mtu mwenye silaha, hilo huamriwa na askari aliye katika field. Ni wakati gani amkamate, lakini ni wakati gani amjeruhi na ni wakati gani amuue. Kwa matukio ya kujichukulia ya mauaji kwa ajili ya imani za kishirikina, Januari hadi mwezi wa 8 mwaka huu peke yake watu 84 wameuawa. Jana kulikuwa na tukio moja katika wilaya ya Iramba pale Singida usiku wa kuamkia leo, ambapo mtu na mke wake wamecharangwa mapanga na kufariki eti kwa imani ya kishirikina kwamba hawa wanaroga watu. Sijui haya yanatokea wapi.